Unakaa mwaka moja ukingoja, broker anafika siku 2 anatengeneza pesa nyingi kuliko wewe. Hiyo ni makosa kubwa sana, eh? So tunataka tupange namna hiyo. Mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa, na nimechukua muda kuwaeleza kwa sababu mimi nataka muelewe, kwa sababu serikali ni serikali yenu. Mumesikia vile KK amesema, mwaka huu ni mwaka peke yake Kenya watu wamejua, Wakenya wamejua kuna kitu inaitwa finance bill. Lakini finance bill haikuanza mwaka huu, ilikuwa miaka yote, lakini ilikuwa inafanywa tu huko na chini na ukora na nini na nini. Yetu tumesema tuweke kwa meza, wacha Wakenya wajadiliane, si ndio? Mpaka mama moja alikuwa ati anauliza, na huyu Ruto ametoa wapi hii finance bill? Finance bill mimi sijatoa mahali popote, ilikuweko, ni vile tu ilikuwa inazungumziwa na watu wachache. Saa hii tumefungua kwa Wakenya wote, kila mtu achangie mawazo yake, mwingine aseme ni sawa, mwingine aseme sijui, mpaka tukubaliane, si namna hiyo? So tunataka kuweka mambo yetu wazi. Mimi nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu kijana KK. Pongezi. Huyu kijana KK, Kimani Kuria ni kiongozi shupavu. Yeye ndiye amepanga hii mambo yote ya budget. Nimepanga na baraza la mawaziri, alafu nika hand over kwake, nikamwambia peleka bunge. Mpigieni makofi. Na msikuwe na wasiwasi, huyu nitamtengeneza. Unajua siku ingine niliona amefanya makosa mahali fulani, nikamuita nyumbani, akakuja mpaka Sugoi, nikamwambia wewe, nikamwambia siku hiyo ingine ukirudia sitazungumza na wewe, nitakuweka kiboko kabisa. So ni kijana mzuri